Wilaya ya Kiteto iliyopo mkoani Manyara inaweza kuhudumia wananchi wake kupata maji safi na salama kwa asilimia 37, kwa upande wa vijijini na mjini asilimia 40, hali inayowalazimu wananchi kushirikiana na mifugo katika baadhi ya vyanzo. Madhara yamehofiwa kujitokeza kama vile kuibuka kwa homa za matumbo kutokana na kutokuwa na maji safi na salama, kama wanavyoeleza wananchi kijijini hapo.
Tunaingia wote na ng'ombe, watu wanaogea, lakini Mungu anasaidia. Haya maji ni mazuri, lakini mi naomba tu kama oni langu au kama yani serikali kama inaweza kutusaidia tuchimbie maji karibu kule na shuleni kule barabarani, kwa sababu sisi tuko Twanga hapo, kwa sababu naye hapa pia ni mbali.
Maana hili bwawa ndo linasaidia watu wote, Njia Panda, Matuye, Msewe, wapi, watu wanategemea maji haya. Sababu kama maji watu wanakunywa na bado ng'ombe inaingia, ni hamna nani usafi hapo. Angalia mazingira yenyewe kama unayoona.
Hali hii imenilazimu kupiga hodi ofisi ya kijiji cha Namelok na kukutana na mwenyekiti wa kijiji hicho ambaye naye akawa na haya kusema.
Nasema kwamba kweli watu, kwanza watu wanaoga, wanafulia nguo huko huko ndani, wanyama wanayefugwa, wanyama pori watu wanaingia kule. Kwa hiyo hata kwa afya yetu ni kwamba tu ni Mungu anatusaidia, kwa sababu tuna hali ngumu sana kwa ajili ya hayo maji, kwamba sio salama sana. Tulipo hatuna mpango wote wa serikali kwamba wachimbe kisima au watusaidie kwenye ile bwawa letu kutuwekea nani mpauti ya kunyweshea ng'ombe, kutokana na kuondoa mifugo kwenye bwawa wakanywe pembeni. Kwa hiyo hatuna mpango wote wa serikali.
Nikataa kujua sera ya maji na mikakati ya wilaya ya Kiteto kuhusu kukabiliana na tatizo hilo, ambapo kwa sasa limekuwa tishio, huku maeneo mengine wananchi wakitumia muda mwingi kusaka maji kuliko kufanya shughuli zingine za maendeleo. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto naye akaona haya kusema.
Hiyo hali tunashauri kwamba tuna mpango wa kwenda kutoa hamasa ili waweze kujua kwamba yale maji yanapokuwa na matumizi yote ya pamoja namna hiyo bila utaratibu yana madhara kama hayo. Kwa hiyo lazima tuendelee kujikita katika kutoa swala la elimu ya afya ya mwanadamu, na tutatumia mamlaka zilizopo kuanzia ngazi za vijiji, kata na hata halmashauri kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi ili waweze kutumia yale maji kwa utaratibu ambao utakuwa ni afya yao. Lakini bwawa la Namelok kama bwawa la Namelok sio chanzo pekee ambacho kiko pale. Kuna kijiji cha Njia Panda, kuna maji.
Nikiripotia Mahaasin TV kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.